Dada. Mambo.
Salama.
Samani, nilikuwa naomba.
Nyie mchakula mkoje? Yaani mtu asinunue juisi ya kanya basi mnapita mnaombaomba. Nyie mna matatizo gani nyie? Eh? Yaani mtu usipate kitu chako kidogo tu tunaomba tunaomba. Tafuta hela. Wewe si mwanaume wewe. Unashinda kufanya kazi. Una macho, una miguu, una mikono. Huna ulemavu wa aina yoyote lakini bado mtu unaomba. Wanaume wenzako wanapambana, usipende kujilemeza lemaza. Kaza, pambana na maisha yako na kazi sio kuombaomba. Baba yangu anataka kitu gani wewe?
Hamna dadangu. Mbona umeenda mbali sana? Mimi nilikuwa sina nia ya kukuomba juisi. Mimi shida yangu ni lokopo tu.
Kumbe kopo.
Ndiyo dadangu. Katika hii dunia hakuna mtu wala kitu kisichokuwa na thamani. Hilo kopo ambalo unaona halina thamani kwako, mimi nitaongezea kwenye kilo zangu na jioni mkono utapata kwenda kinywani.
Kumbe. Haya, chukua.
Asante dadangu. Hiyo ni juisi yako. Mimi na shida na kopo tu.
Amna, usijali kakaangu, mimi nimekupa tu. Chukua kunywa, ukimaliza utatumia na kopo pia. Chukua tu, nimekupa vyote. Ile kopo utaenda kuuza na juisi utakunywa. Chukua.
Ni tamu. Asante sana dadangu.
Usijali. Ila naomba nisamehe sana kwa kukaripia. Kwani si binadamu tumeumbiwa kukosea. Nakuomba sana samahani kakaangu.
Usijali, mbona hujanikosea? Mimi nipo nomo tu. Ni hali ya kawaida, nishazoea.
Basi sawa.
Haya, mimi naenda.
Bye.
Bye.
Tapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaka, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema. We have the same situation, even me na so bado. And I still believe in my dream, in your dream, believe in your dream.
Odi. Hodi.
Karibu.
Habari za asubuhi kiongozi.
Salama.
Samani, mimi ni muokota makopo. Ila katika pitapita zangu nimeona kuna kopo hapa nje. Nikaona sio vema nizichukue bila kuomba. Ndio maana nimegonga mlango ndugu yangu. Mimi shida yangu ni hilo kopo.
Nisikize kijana. Nyinyi ndio mnajifanya mnapita pita hapa, mnaokota makopo, kumbe mkikutana na vitu vingine mnachukua, si ndio? Eh? Unajifanya umepita hapa kugonga milango, je, nisingekufungulia? Si mngeniibia? Eh? Juzi tu nimetoka kuibiwa vitu vyangu hapa. Nimeanika mabegi, nguo, viatu, wamebeba. Hao hao waokota makopo. Haya, nini?
Hapana kiongozi, mimi sio mwizi. Na kama ushawahi kuibiwa itakuwa ni waokota makopo wengine, sio mimi. Na ndio maana nimetumia ustaarabu wa kuja kuomba na sio kujichukulia tu bila idhini yangu. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Hapana, siwezi kuelewa. Kwa sababu mimi nimeshaibiwa sana hapa. Unaweza ukaenda.
Kaka, naomba unisaidie kwa sababu haya makopo mimi ndo yanaoneka mjini. Unaponisaidia hayo, nikiongezea huku kuna kilo zinaongezeka na mimi mkono unapata kwenda kinywani jioni. Naomba unisaidie sana ndugu yangu.
Kijana, nimekuelewa. Na kwa kuwa wewe umetumia busara, basi na mimi sina budi kuwa mzee wa busara. Unaweza ukachukua. Ila kijana, usitamani kuchukua kisichokuwa chako. Unaweza ukachukua.
Asante kiongozi.
Yeah. Believe in your dream, loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Na tuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao mbio. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji, inawezekana, don't judge. Konda daladala, washikaji, inawezekana. Believe in your dream.
We have the same situation, even me not so bad oh. And I still believe in my dream.
Poa. Inakuwaje brother?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mzigo huu hapa huu.
Mzigo kweli wenyewe huo. Maana mchelewi wenyewe kutuwekea mawe humu ndani.
Ah, mzigo wenyewe kaka.
Kweli. Okay, kweli wenyewe. Ila wewe unaonekana kama mgeni mgeni hivi.
Ah, mimi ni mgeni.
Ah, basi sawa, natumaini sheria za hapa uzijui.
Ah, ni kweli sizijui.
Basi sheria za hapa ziko hivi. Kwa tuhitaji vitu vya wizi. Bwana, sio unaweza ukatisha katisha mtaani kwa watu hivi na hivi ukachukua mabeseni, sijui mavyombo ya watu uje kuleta hapa, utatuletea sisi mavi. Okay?
Ah, hamna, usijali, mimi sijaiba chochote.
Weke hapo. Nadhani mwenyewe kama ulivyoona hapo kilo 4.
Kilo 4 ndo shilingi ngapi?
Kilo 4 ni shilingi 2000, maana hapa kilo 1 ni shilingi 500.
Si hatari.
Sema siku nyingine inabidi uongeze mzigo mkubwa upate pesa nyingi.
Ah, usijali.
Unakuja na mzigo kadogo dogo hivi alafu unashangaa tena, ndio hiyo kiasi chako cha pesa 2000. Sikia, shika hii kamwage pale.
Ah, pale.
Pale. Pale pale mbele pale.
Pale.
Believe in your dream, loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Na tuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao mbio. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji, inawezekana, don't judge. Konda daladala, washikaji, inawezekana. Believe in your dream.
We have the same situation, even me not so bad oh. And I still believe in my dream.
We kaka, vipi umetumwa?
Samani dada, sijakugonga makusudi.
Samani yako inanisaidia nini mimi? Samani yako inaweza ikatoa minuksi yako ulioniwekea. Unajua nilikuwa naenda wapi? Au unajua nilikuwa naenda kufanya nini huko? Umeshanitia mabalaa. Afu unaniomba samani. Samani ya nini?
Ndio maana nimekuomba samani, kwa sababu ningekuwa nimekugonga makusudi ningeondoka zangu tu, wala nisingekuomba samani.
Eti mawazo. Mawazo yako ndio uje hadi kwenye miili ya watu. Unajua mwili unagharamiwa vipi? We kaka. We kaka. Usiniletee nuksi asubuhi asubuhi.
Ah, dada, mimi najua umenidharau kwa sababu ya mavazi yangu na kazi ninayoifanya, ila labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha, hakikisha umdharau binadamu yote anayetembea juu ya ardhi, kwa sababu Hakuna mwanadamu ambaye ameandikiwa kukosa. Kila mwanadamu atapata, ila inategemeana huyu atapata muda gani na huyu atapata muda gani. Wewe umefanikiwa, mimi bado, na na imani ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa, ndipo utakapopunguza dharau. Mimi acha niende. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Usiniletee mawaidha yako hapa. Yaani umeshanitia nuksi afu wewe ushaniharibia siku.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi.
Fina, una nini dadangu? Wewe una matatizo gani? Eh? Tangu unaondoka asubuhi nimekuachia maagizo gani na umefanya nini mpaka sasa hivi? Si nilikuwaga kwa mimi kwenda kazini, nikirudi kila kitu umeshafanya. Eh? Ona nimerudi uwanja bado mchafu uko vile vile tangu nimeuacha asubuhi naondoka. Vyombo hujaosha. Eh? Na bado sijui kama kazi za ndani umemaliza zote. Natokea kule unachekacheka tu. Wewe umekuwa chizi mdogo wangu. Ah, nataka kujua. Kwa sababu sikuelewi, mtu umekaa tu unachekacheka mwenyewe. Unawaza kazi ufanyi. Eh?
Hapana kaka, mi sijafanya makusudi, ila leo najisikia vibaya sana toka nimeamka asubuhi.
Ah, pole sana lakini si nilikwambia kwamba ukiwa unajisikia vibaya uniambie mimi.
Lakini kaka, wewe uliwahi kutoka?
Ah, basi sawa. Sasa umetumia dawa gani?
Sijatumia kitu chochote.
Dawa zimeisha ndani?
Hapana, nimeangalia nahisi hakuna kitu.
Basi sawa, hamna shida dada. Shika hii.
Asante kaka.
Ah, ila uso wako nikikutazama naona kama kuna kitu unanificha dada yangu. Lakini sawa, endelea kuficha ficha hivyo hivyo. Kuna siku moja utakuja kupata shida ambayo utateseka mwenyewe, yani itakuwa inakutesa wewe. Kwa sababu Waswahili wanasema mficha malazi kifo muumbua.
Hapana kakaangu, mi sikufichi kitu. Zaidi tu maumivu ya kichwa najisikia vibaya basi.
Sawa dadangu, basi wahi dukani na kama utajisikia vibaya nitaviosha tu hivi vyombo.
Sawa kaka.
Aya dada, mimi niko ndani.
Sawa kakaangu.
Aya.